Ni siku ya kwanza ufukuaji wa makaburi katika eneo hili la Shakahola katika msitu wa Chakama wa ekari 800 katika kaunti ya Kilifi.
Hata sijaanza kusikia harufu na nimevaa mask.
Hii ni baada ya maafisa wapelelezi wa jinai kufanya upekuzi wa siku mbili. Hii leo wamegundua makaburi mengine 26 yanayohofiwa kuwa ya watu waliotii mahubiri ya kufunga mpaka ufariki kwa ajili ya kumuona Yesu. Juhudi hizo ni za kutaka kuurithi ufalme wa mbinguni chini ya uongozi wa mshukiwa Paul Mackenzie wa kanisa tata la Good News International. Miili mitatu imepatikana katika makaburi yasiyo na vina virefu. Miili hiyo ni ya mwanamke na watoto wawili.
They have started removing the bodies from the grave. So far, they have done only 3. It is a big work. And it seems there are almost 2 children in the two graves.
More shallow graves ambazo zimespotiwa hapa na DCI, about 58 shallow graves. So what we are looking at is kulingana na vile tumeona katika grave moja unaweza pata watu wawili ama watu watatu. So preferably labda kunaweza kupatikana zaidi ya watu 100.
Makaburi yaliyoonekana tangu uchunguzi uanze ni 58, huku ikihofiwa kuwa wanaoendelea kufunga kufuatia mahubiri hayo yenye utata bado ni wengi.
Kaburi zinazidi kuwa nyingi, kila kukicha zinakuwa identified mingi. So tunataka multi-agency approach in a way that hii exercise iishe haraka na tuanze kutafuta hiyo process ya justice iendelee kwa haraka.
And I call our members of parliament to sit down and come with a bill to regulate this type of fundamentalism and fanatics.
Katika shamba hili, baadhi ya vijiji vilivyopewa majina ya Bethlehem, Jerusalem, Judea, Kitiro na Galilaya vimesalia bila watu, ikiaminika wako mafichoni. Familia zilizoandamana na maafisa wa DCI hazikuachwa nyuma katika shughuli za kuwatafuta wapendwa wao.
Watu wanakufa na jamaa yako hapo, unampata yeye anakula tu na anaangalia kabisa watu wake pale ndo wale na wanakufa. Na jamaa hana hata huruma.
Watu karibu 100 walikuwa wanakuja Shakahola. Hasa imefikia wakati sahihi wale watoto hawakuji tena, unaona. Wale wazee wa mama hawakuji tena, unaona. Kumbe huyu jamaa anawafunga kamba wanakufa huku.
Mwanamume huyu mwenye uraia wa Nigeria anamtafuta mke wake Mkenya ambaye kwa muda alikuwa mfuasi wa mhubiri Paul Mackenzie.
I was here in search of my loved ones. My in-laws are missing. My wife, dad, and their mom. They are all her siblings. I've been searching for them for about 2 weeks now. We even some people buried alive, which we are managed to rescue them. But with the hope we are going to find our loved ones is what is making us come here every day.
Huku shughuli ya kufukua makaburi ikitarajiwa kuendelea hapo kesho. Uchunguzi zaidi utafanywa kwa ajili ya kuitambua mili na vyanzo vya vifo. Mhubiri Mackenzie pamoja na washukiwa wengine 6 wanaendelea kuzuiliwa polisi. Kesi itatajwa tarehe 9 mwezi ujao. Harriet Chimea, runinga ya K24.